Hello, mambo vipi? Naitwa Gharibu Mzinga kutoka Azam TV. Unatazama Laxy TV. Subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zote kubwa za kimichezo.
Ghalibu Mzinga kutoka Azam Media kama jinsi alivyojitambulisha. Ameanza yeye, nimepokea mimi, lakini kubwa zaidi kwenye kile ambacho atakizungumza yeye. The Killer Finest anajiita hivyo, si ndio mzee?
Kwa mbali ndio.
Sawa, tutazungumza machache kwenye yale ya kimichezo yanayoendelea kwa sasa. Usisahau dabi ya Kariakoo kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani hapo kesho. Pia tukichagiza kwa namna moja ama nyingine. Usiniache, mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Naitwa Diego, japokuwa kunitaja. Hino usahau nyuma ya kamera. Nikusalimie tena.
Wewe tu.
Vipi?
Nashukuru, alhamdulillah niko vizuri.
Sawa. Ghalibu kwenye kuna masuala yanaendelea sasa kimichezo mengi sana, lakini tuanzie na hili hapa kwanza. Umekiona kiatu cha ufungaji cha Dejan Djordjevic ambacho aliwahi kukipata Serbia?
Kukiona
Kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba alisha kuchukua kiatu cha ufungaji bora.
ndo ananiambia.
Hujakiona?
Sije kukiona.
Au taarifa hizo unazo?
Sije kukiona mimi iko kiatu.
Lakini taarifa hizo unazo.
Hapana, sina. Sasa utaki au? Basi ninazo.
Sawa. Kesho tunashuhudia dabi ya Kariakoo ambayo ni mchezo wa Ngao ya Hisani, Simba na Yanga. Mchezo ambao hopefully utakwenda kuwa mgumu as usual, dabi hii hizi timu mbili zikikutana. Kwa maingizo mapya yaliyofanyika tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani?
Of course, Simba wana wachezaji wenye qualities kubwa sana ukiwasifu, lakini hawana timu kwa tulivyowaona kwenye mechi. Na rifaa hiyo kwa ile ambacho tumeona katika mechi, hawana timu. Sasa kitu cha kwanza ni kuwa na qualities. Kutengeneza timu ni business ambayo inafuata. Kwanza ukusanye qualities ambayo tayari wameshakusanya. Young Africans wana qualities alafu hawana muunganiko. Kwa maana hiyo hiyo timu pia. Ukiangalia Young Africans, kwa asilimia kubwa wachezaji wao ni kama, yani asilimia kubwa ni wale wa zamani. Kwa maana kwamba hata coach Nabi atatumia project yake ya zamani. Naamini hivyo, kwa maana ya msimu uliopita ataingia hivyo. Kwa sababu tumeona mechi dhidi ya Vipers hakukuwa na maelewano mazuri kwenye kikosi, hususan kwa baadhi ya wachezaji wapya ambao wameingia. Hakukuwa na muunganiko mzuri wa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sababu hii ni big match, ataenda na project yake ya zamani. Yaani kama anaweza kuweka wachezaji wapya, sifikiri kama ni zaidi ya mmoja. Huenda kaanza na mmoja tu mpya. Yes, au wawili. Yaani azidi hapo, labda Aziz Ki, labda na Joyce Lomalisa Mutambala. Anaweza kaanza hivyo kwa maingizo mapya, kwa sababu tayari ana kikosi ambacho kimempa mafanikio makubwa huku nyuma, na hiki ambacho kimekuja sasa hivi inaonyesha bado akija click, kwa sababu pre-season yao haikuwa nzuri. Kwa hiyo huenda kaanza na project ya zamani. Huo ndo mtazamo wangu ambao ninaofikiria. Ili aweze kufanya vizuri, aanze na project yake ya zamani. Kwa upande wa Simba, project yao ya zamani baadhi ya wachezaji wenye ubora hawapo kwenye kikosi, wameshaondoka. Akiwemo Bernard Morrison ambaye alikuwa anaamua baadhi ya mechi za Simba. Meddie Kagere hayupo, Chris Kope hayupo na kadhalika. Pascal Wawa. Lakini ukija sasa kwenye wachezaji wapya ambao wameingiza, ni wachezaji ambao wana wasifu mkubwa, wachezaji ambao wameshafanya makubwa maeneo mbalimbali, wameingizwa kwenye kikosi na ni wachezaji wazuri. Yaani ukiangalia wachezaji ambao wamewasajili, usajili wote ambao umefanyika msimu huu, Simba ndio inaonekana imeleta wachezaji wengi kwenye hizi za juu. Imeleta wachezaji wengi kama Azam FC pia. Lakini wasifu wao ukienda kuangalia direct unaona pia ni wasifu mkubwa pia ambao wako nao. Kwa hiyo ni klabu ambayo ni kikosi ambacho hufikiri kama wanaweza kuanza na project ya zamani. Yaani wataanza na project zao hizi, amini wataingiza maingizo mapya mengi katika timu. Simba wana wachezaji ambao wanaweza kuiamua mechi. Yaani wana ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja, qualities za mchezaji mmoja mmoja wanazo ambao wanaweza kuamua mechi. Rejea katika mchezo wa kwanza ambao walicheza dhidi ya St. George. Walishinda mabao mawili. Ilikuwa ni quality ya Chama. Angalia Chama aliyofanya unyama pale mpaka Mpenja anasema jamaa kafata, anakufa, amenyanyuka, anakufa. Umeona? Mtu alikuwa analambishwa nyasi pale, yule mwanamume anafanya kile anavyotaka kufanya yeye. Anaenda vitu vyake vile vile Chama. Unajua Chama kwenye ubora. Kama anaweka anakataa, kama anaweka anakataa, anaenda mpaka ngoma ananyanyua anafika pale.
Kabadilisha mnyoa.
Sio mnyoa, kanyoa, si ndio?
Yaani amenyoa tu lakini vingine ni yule yule.
Yeah. Kwa hiyo Chama aliamua goli la kwanza, goli la pili ni Augustine Okrah. Alianza movement kule chini kule, kaenda kureceive mpira afu akatan. Akaangalia nani kapita kwenye side nzuri. Akapeleka ile kila pass moja ndefu. Vile vitu bro, sio kila mtu anaweza kufanya. Yule ni Augustine Okrah, mchezaji ambaye ana profile ya kucheza hadi Black Stars, national team ya Ghana, sio? Yuko pale amepeleka ile pale, Kibu Dennis akaenda kuamua lile goli la pili, si ndio? Na Kibu pia ndo quality zenyewe hizo. Kibu tumeona msimu uliopita ndo kinara wa upachikaji mabao Simba, kaja kuongeza, amini msimu kaanza vile vile. Goli zuri sana, kakimbia kanyosha Kibu nje, kaangalia mazingira golikipa alipo kanyosha. Walete. Umeona? Kwa hiyo ndio hizo qualities ambazo nazungumzia. Hawakucheza mpira mzuri Simba, yani kudominate game, sio pasi nyingi nini wala. St George walikuwa sometimes wana expose Simba, lakini wana qualities kwenye kikosi ambazo sometimes timu haichezi vizuri, lakini wana watu ambao wanaweza kuamua matokeo katika mchezo husika. Kwa hiyo ni mchezo ambao zinakutana timu zenye mazingira mawili tofauti. Yanga ni rahisi kuadapt chemistry kwa maana huo muunganiko, kwa sababu kama atatumia kikosi chao kilichopita, lakini Simba wana wachezaji ambao wanaweza kudecide mechi hata kama hawatakuwa uwanjani, bora kiuchezaji. Yeah.
Sawa. Nataka tumzungumze kidogo Dejan. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye taifa la Serbia kwa experience ya kucheza Afrika, nafikiri ndo kwa mara ya kwanza kama kumbukumbu zimekaa vizuri.
Yes, of course.
Amekuja Afrika, anawatumikia Simba. Kesho anaingia kwenye mchezo ambao kwa Tanzania ni mchezo mgumu sana kwa wachezaji wengi kuperform. Wachezaji ambao huwa wanaperform ni wale ambao wamezoeleka kuwepo kwenye michezo hii au wana uzoefu wa kucheza michezo hii mara nyingi. Unamwona Dejan ambaye kama akipata nafasi atakwenda kuperform au tuiweke in terms za 50-50 au tuiwekeje?
Yule ni striker ambaye ameshacheza klabu nyingi sana Europe kubwa. Lakini haya ni mazingira mengine. Tumemwona kwenye mechi ya kwanza kuna watu wengi wame criticize juu ya ubora wake kwamba tumepigwa, unajua ile tumepigwa, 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 lakini mimi niko tofauti. Na niliandika Instagram.
Nimeona.
Nilisema mimi sifuati mkumbo. Mimi nimeona vizuri sababu mchezaji unamwangalia kwenye positioning. Namna gani ambavyo ana create nafasi yeye mwenyewe. Umeona? Yaani wewe kiungo na mpira, yeye anakaa kwenye position ipi ili apate nafasi ya kupata huo mpira. Akakutwa kwenye mazingira ya offside 2 times. Kakamatwa kwenye offside. Na alikuwa na movement nzuri ambazo alikuwa anajaribu kupita na mpira, si ndio? Mjanja anafanya mikimbio behind kwenye migongo ya walinzi. Anataka kupita kwenda kuipokea mipira. Amechangamka, anaonyesha hana ugeni. Umeelewa? Ile mili nifanya kuamini kwamba dakika hizi ambazo kaingia na tayari ameshanaswa kwenye offside position kwenye mazingira ya kuwazunguka walinzi ambao walikuwa wapo kwenye blind position, yani hawamuoni, anapita na anapata mipira, lakini alinaswa kwenye offside movement hizi na quality hii ya Simba kwenye midfield, huyu atakuwa striker mzuri, umeelewa? Kwa sababu atapata malisho ya kutosha, anaweza kascore kwa hiki ambacho tumekiona. Lakini kama haitoshi, kuna vitu vile nilivyoona ambavyo vilinifanya niendelee kumwamini pia. Kwanza ilikuwa kuna mpira mmoja ni offside, lakini alitoka nao akabakia na golie. Alafu akapiga chenga Thierry Henry. Umeelewa? Akaipeleka huko afu anataka kuzunguka upande wa pili aje ichukue. Of course kama isingekuwa offside alikuwa na uwahi, makadirio yalikuwa mazuri. Sasa angalia namna ambavyo alikadiria ule mpira na namna ambavyo alikuwa anataka kwenda kuzunguka kwenda kucheza. Umeelewa? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili kuna mpira mmoja ulienda upande wa kulia kule. Kwa kama anataka kwenda kutoka hivi, akaenda kaugadi. Aliuzuia, akakaa nao, akageuka nao. It means kwamba ana uwezo pia wa kuretain mpira, ana uwezo kukaa na mpira, yuko comfortable. Mimi binafsi wakati naangalia mechi nikasema huyu jamaa ni mzuri, mimi binafsi. Sababu nilikuwa naangalia mechi peke yangu ambapo nilikuwepo. Nikasema huyu jamaa ni striker mzuri, ataisaidia Simba. Baada ya hapo naona sisi tumepigwa nje kwa tumepigwa, tumepigwa. Nikasema mimi nilivyomuona mbona tofauti? Sasa kuna leo tukufuata mkumbo kwamba tumepigwa, tumepigwa. No, no, no. Mimi nilikuwa naamini kwamba huyu atawasaidia Simba, ni striker mzuri. Kwa hiyo mimi mpaka sasa nasimama kwamba ni striker mzuri, nimeridhika kwa kile kitu kidogo ambacho amekionyesha, anithibitishie zaidi kwenye mechi nyingine. Sasa hii mechi ya Kariakoo Derby ni mechi exceptional. Ni mechi ya kipekee sana, ni mechi tofauti sana. Ni mechi ambayo tumeshaona baadhi ya wachezaji wanakuwa wakubwa lakini kwenye Kariakoo Derby wana flop. Mimi nakumbuka Clatous Chota Chama mechi ya Kariakoo Derby ambayo aliperform sana kwenye level yake ile ile, ilikuwa ni ile ya semi final ya kombe la shirikisho la Azam Sports chuma 4, ndo aliperform sana. The rest anakuwa kama goigoi, unamwona ana struggle uwanjani, ana struggle uwanjani. Huyo ni Chama bro, MVP, sio? Itakuwa Dejan Djordjevic. Kwa hiyo tunasubiri Kuona na yeye anakuja na nini katika hiyo game, kama ataanza sawa, kama ataanza benchi, ataanza Kiomba, labda John Bocco, ni namna ambavyo mwalimu atapanga, lakini kwangu mimi naamini ni mchezaji.
Michuano ya CAF Champions League, shirikisho pia iko mbioni kwenda kuanza. Kabla mwaka huu haujaisha, mwezi huu wa 8 wa 9, tarehe tayari zitakuwa zishatoka rasmi kwa ajili ya michuano ambayo ina mechi kwenda kuchezwa. Tayari Simba amepata mpinzani, Yanga amepata mpinzani, Geita Gold na same tu Azam ambaye anasubiri raundi ya pili. Kwa hawa wapinzani ambazo timu hizi zimepata, Yanga, Simba, Azam na Geita Gold, unafikiri tunakwenda kuona mechi za namna gani, na nani ambaye ana guarantee ya kupita na nani ambaye kidogo mlima kwake ni mzito?
Timu zote zina mlima mgumu. Hivi mlima mzito au mgumu? Mlima mrefu. Timu zote zina mlima mrefu. Kwa sababu hizi ni mechi za CAF. Mechi za CAF zinahitaji utulivu kweli kuzicheza. Simba kwa miaka hivi karibuni ndo ametuonesha namna ya kuzicheza hizi mechi. Ingawaje sio mara zote anafanikiwa. Kuna muda anafeli anarudi. Amefeli ukiacha na UD Songo. Hata msimu uliopita tu hapa alifeli kwenda Champions League group stage na Jwaneng Galaxy kwenye mazingira ambayo pengine hatukutarajia. Kwa hiyo Simba pekee ndo klabu ambayo imetuonesha namna kuzicheza hizi mechi. Kwa hiyo wengine wana nafasi ya kujifunza kwa huyu ili kwenda katika hizo nafasi. Tukianza na Simba wenyewe. Simba na kibarua kigumu sana brother. Kibarua kigumu. Hawa Big Bullet sio timu dhaifu. Of course kwa daraja la Simba bado Big Bullet ni ndogo kwa daraja la Simba. Yaani Simba yuko mbali kwa Big Bullet. Lakini naheshimu aina ya mpira ambao wanacheza timu za COSAFA kusini mwa Afrika. Wanacheza mpira wa kufunguka sana, wanashambulia, wanashambulia na kushambulia. Ndio wale wale Jwaneng Galaxy ambao walimtoa Simba hapa, ni COSAFA ile Botswana. Hawa ni Malawi. Aina ya mpira unafanana. Nkana Red Devils kama unakumbuka, Mbabane Swallows kama unakumbuka, Township Rollers walicheza na Yanga hapa kama unakumbuka, Kaizer Chiefs sijui Orlando, wanafunguka. Yaani sio timu za kudefend sana. Umeelewa? Kwa hiyo Nyasa Big Bullet ni klabu ambayo sasa hivi tunapozungumza ni imara sana. Wana kocha wao Kalisto Pasuwa, ni mkocha Mzimbabwe, miongoni mwa walimu wakubwa wa Zimbabwe, wamemwajiri pale. Wana wachezaji wengi wazuri, wamechukua hadi nje maeneo mbalimbali, mataifa mbalimbali, sio? Na ndio klabu ambayo inakusanya talents nyingi za pale Malawi. Yaani zile talents, mchezaji mzuri Malawi inabidi acheze Nyasa Big Bullet. Ndio godfather wa mpira wa Malawi. Umeelewa? Ingawaje huku nje kimataifa hawana wasifu mkubwa wa kufanya vizuri katika mechi za CAF. Hasa klabu ya namna hiyo inabidi uiheshimu. Umeelewa? Wana mchezaji wao anaitwa Adepoju Babatunde. Ni Mnigeria huyo. Wanatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu. Jamaa linafunga sana. Na timu yao kwa jumla mpaka tunapozungumza hapa leo unbeaten kwenye season nzima. Yaani kama unavyoona Young Africans hawajafungwa mashindano yote ya ndani, hawajapoteza mechi yoyote. Big Bullet wako imara, lakini wasifu wa Simba ni mkubwa ukilinganisha na Big Bullet. So kwa mzani wa haraka haraka Simba ni giant kwa Big Bullet, maana yake ana nafasi zaidi kuliko Big Bullet, lakini lazima wa respect. Yaani wasichukulie Big Bullet ile misimu kadhaa iliyopita huko nyuma. Nope, waende kwa nidhamu yote wakiwa wanajua ndio kucheza timu ambayo ni imara kwa wakati huu. Tuliona pia katika CECAFA hapa Kagame. Yeah. Baada ya hapo kituo kinachofuata ni Angola kwa Primeiro de Agosto ama kwa Angola au kwa anacheza ni Angola au Red Arrows ya Zambia.
Sahihi.
Yes. Hizi timu zote mbili ni timu imara. Red Arrows ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia. Ligi kuu ya Zambia Super League ni miongoni mwa ligi bora kwenye ukanda wetu wa SADC, lakini kwenye ukanda wao wa COSAFA ni ligi bora. Unapozungumzia ligi bora ukanda wa COSAFA, unazungumzia PSL South Africa, unazungumzia Girabola ya Angola, unazungumzia ligi ya Zambia. Kwa hiyo timu imetoka kwenye ligi namba 3 kwa ubora ya huku COSAFA, Red Arrows, na ndo mabingwa, wanakutana na timu inayotoka kwenye ligi namba 2 kwa ubora, Primeiro de Agosto. Hizi klabu mbili zenyewe ngumu. Kwa hiyo Simba akimalizana na Nyasa Big Bullet aenda kukutana na kigogo kingine, Red Arrows ama Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto ni klabu kubwa Angola. Klabu kubwa ilishia kitu hapa karibuni hapo kwa sababu ile sakata la corona ile iliwaathiri, sababu ni timu ya kiserikali, kwa sababu iko chini ya jeshi la nchi. Kwa hiyo struggle struggle hapo kidogo, lakini tayari kama inaanza kurudi tena katika ubora wake. Sasa tujue imefikia kwenye ipi level. Lakini kwa upande wa Red Arrows tunawafahamu, last season walicheza na Simba hapa, walifungwa goli 2 tena kama unakumbuka vizuri. Zile goli ambazo zilifungwa hapa ilikuwa ni tactical, individual tactical ya Bernard Morrison.
Morrison ndo aliamua ile mechi kama nakumbuka. Ilikuwa goli 2 3 3, si ndio? Alipiga chenga sana, alikuwa anafanya vitu vingi, mvua ilinyesha sana kama nakumbuka. Ilikuwa ni Bernard Morrison ndo aliibeba ile mechi katika mabega, umeelewa? Game ya pili kule Simba akafungwa na Red Arrows. Sasa kipindi kile hawakuja kama mabingwa, safari hii wanakuja kama mabingwa wa nchi. Kwa hiyo mechi yenyewe ni ngumu. Wao au Agosto, yeyote atakayekutana naye hapo bado shughuli ni ngumu. Kwa
Yanga wale jamaa wana picha zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii wakipanda pick up.
wale kwa Yanga pengine nisiongee mengi, labda mpira wa miguu unadunda, unaelewa ile mpira wa miguu unadunda basi, lakini Yanga ana nafasi ya asilimia zaidi ya 85 ya kumtoa Zalan. Ya ni timu ambayo ndo mpira wa Sudani Kusini unakuwa, naongeaga hiyo mara kwa mara. Mpira wa Sudani Kusini ndo wana develop sasa hivi. Hata federation yao ndo imechukua chukua baadhi ya walimu wa Kiitaliano, wanachukua chukua baadhi ya structure, wanasoma soma structure nyingine, wanachukua wataalamu wanaingia. Kwa hiyo wapo kwenye stage ya kukua, ila bado hawajafikia kwenye peak nzuri ya kuweza kucompete na timu za Tanzania bado. Nakumbuka Atlabara walicheza na Young Africans hapa, ndo klabu yao kubwa Sudani Kusini. Ndo Atlabara hiyo walicheza na Young Africans hapa kutoka goalless draw kwenye Kagame, lakini ilikuwa ndo timu ziko pre-season wakati ule, wakacheza cheza tu hivyo ikaenda sare. So unawaheshimu kwa sababu mpira unadunda, kwa sababu kwenye mpira tumeshaona maajabu yote, lakini when it comes qualities hawana hiyo quality. Kwa Azam FC, Al Akhdar na Ahli Khartoum ni timu ngumu zote mbili. Sometimes hata kama uzijui hizi timu, angalia tu wasifu wa nini, angalia wasifu wa ligi. Wametoka kwenye ligi kubwa, ligi imara, kupata nafasi ya kuwakilisha kimataifa kwenye hizo ligi sio kitu chepesi. Ligi ya Libya tunafahamu miongoni mwa ligi bora, ligi ya Sudani pia tunafahamu. Kwa wao maana ndio wanaanza kwenye hiyo round ya kwanza. Ukimaliza first round wana kibarua cha playoff. Playoff hapa ndo linashuka dude yuko juu huko.
Au nani sasa?
Azam FC wakicheza first
Mzinga tuliweke sawa hilo. Imekuja unexpected. Taarifa zilizopo ni kwamba Azam FC anakwenda kuanzia hatua ya pili kwenye michuano hii. Yaani hatua ya kwanza kuanzia huku chini kwenye mechi ya kwanza Azam FC hatocheza. Atacheza hatua pili. Maana Yanga zenyewe zinaanzia huku awali kabisa, Azam amepandishwa juu kidogo. Ni kwa nini hili kwanza?
round. Kwa sababu yani unajua nataka nikujibu vipi?
Jibu unavyotaka.
Yani ndo nafikiri namna kukujibu kwa sababu mimi binafsi miongoni mwa watu ambao niliwavuruga sana. Kwa nini imekuwa hivi? Na unajua sometimes inatokea incidents fulani ndo inakufanya mujue sheria. Yaani kuna kitu mkijua lakini inatokea kitu fulani ndo mnajua, kumbe inakuwa hivi, umeelewa? Mimi nilivyoona hiyo limetokea, nikawauliza watu ambao nawaamini, wakashindwa kunipa majibu ya kueleweka. Yaani najibiwa afu unaona I think. Umeelewa? Nikauliza kwa officer wa club, pengine inawezekana ikawa wao wanajua nini sababu si ndio wenyewe. Nilijibiwa lakini bado unaona kama I think. Umeelewa? Lakini kwa yote kwa yote kuna tunasema confirmation, yani uthibitisho wa timu kushiriki katika michuano ya CAF. Na huu uthibitisho unapelekwa na federation. Kuna mafederation mengi hayajapeleka uthibitisho wa klabu zao zinazoshiriki kwenye michuano ya CAF, the Champions League na kwenye Confederation. Sometimes kwenye Champions League kuna misimu inakuwa klabu ziko nyingi zaidi, kuna misimu zinakuwa kidogo. Kwenye Confederation na kadhalika pia. Sasa kuna wingi na uchache. Kwa hiyo inapokuwa wingi, kuna timu zinakuwa accepted, yani exempted, zinaondolewa katika hatua fulani kwanza. Umeelewa? Sasa msimu huu Azam FC ndo amepata hiyo advantage ya kuondolewa katika timu sita, si ndio? Timu sita ambazo hazitaanza katika preliminary round. Sasa why Azam FC? Umeelewa? Why Azam FC? Kuna sababu mbili ambazo, yani kuuliza uliza kuuliza uliza nimepata sababu mbili. Sababu ya kwanza, Azam FC imekuwa ikiapia katika ligi ya za CAF. Imekuwa ikiapia, yani inatokea tokea katika ligi za CAF. Kuna timu Nzuri tu, lakini hazitokei mara kwa mara. Maana uweze kusema kwamba Azam FC inatokea group stage mara kwa mara. Kwa hiyo imepewa e-mileage. Ah no, basi hata Namungo ndio angekuwa anastahili. Si ndio? Lakini Namungo si ndio hawapo kwenye hii sports, maana yake hata jina lao kwa halijapelekwa kwa sababu hawapo kwenye federation, kwenye hii tournament. Sasa Azam FC kwa ina G, si ndio? Jevic ina J. Hii unaweza sababu G na J kwenye mazingira ya pronunciation kama zinafanana, hazifanani, hakika zinafanana. Kwa hiyo unaweza ukakata G moja au J moja. Inakuwa silent sound. Kwa hiyo unaweza kuita Djordjevic. Sio George Jevic, George Jevic, Djordjevic.
Sawa.
Dejan Djordjevic.
La pili. Kiatu chake hichi hapa, nasema hujakiona.
Dejan Djordjevic. Sasa huyu
Kiatu hicho hapo.
ni mtu haswa. Hiki ndio kiatu chake alichoshinda huko. Ingrak Mesaka, Oktoba 2017. Dejan Djordjevic, FK Vozdovak. Mashallah. Mimi nilikuwa sijui. Asante kwa maarifa.
Ndio hicho sasa.
Nilikuwa sijui, nimeongezea maarifa sasa hapa. Lakini kama haitoshi, mlete mzungu.
Majirani!